Mtazamaji, karibu sana. Hii ni WanawakeLive. Mi naitwa Joyce Kiria. Tunakutana hapa ndani ya East Africa TV. Leo katika kipindi chetu tumepata bahati ya kuzungumza na Le Superwoman, mwanamke wa nguvu, kiongozi shupavu kabisa, mwanamama huyu mwenye wilaya kubwa na ambayo ina majukumu mengi sana, huenda nikasema kuliko wilaya zote. Namzungumzia mkuu wa wilaya ya Ilala, Sophia Mjema. Tumezungumza naye kwa habari ya maendeleo ya wanawake wa wilaya yake pamoja na watoto. Lakini vile vile tulipata bahati ya kualikwa wilaya ya Mkuranga, kukutana na timu nzima pale, kuanzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mheshimiwa mbunge, madiwani na watumishi wote wa serikali. Tulikuwa pamoja tukiangalia ajenda ya kumwendeleza mwanamke wa wilaya ya Mkuranga. Lakini vile vile ndani ya network yetu ya WanawakeLive ambayo tunaendelea na mfumo maalum ambao ni rafiki kwa ajili ya kuwasaidia wanawake kufanya biashara kwa tija, biashara kwa faida, kusimamia biashara na fedha, unaendelea kufanya vizuri pamoja na kusapoti mikopo kwa wajasiriamali wadogo. Wako baadhi ambao tutakuwa nao leo ndani ya kipindi cha WanawakeLive. Mi pia nitashare na wewe kuhusiana na swala la muonekano. Nimeona watu wengi sana wameguswa na swala la kupunguza uzito kwa kutumia vyakula. Kwa hiyo usitoke hapo ulipo, mwishoni kule nitajitahidi kukuachia dondoo kidogo namna ambavyo unaweza ukapunguza uzito kwa kutumia vyakula. Kama nilivyokuambia, mimi ndio Le Superwoman Joyce Kiria. Usitoke hapo ulipo, tunarudi.
WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive. Leo nimekuambia tunaye mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Sophia Mjema, Superwoman, mwanamke wa nguvu kabisa, mchapakazi, kiongozi shupavu mahiri. Tunamuona akipambana, akibinuka katika kuleta maendeleo. Sasa leo tunazungumza naye kuhusiana na maendeleo ya wilaya yake ya Ilala kwa wanawake pamoja na watoto wa kike. Nikualike sana tulipoalikwa katika ofisi zake kwa ajili ya kuzungumza na WanawakeLive. Karibu.
Mimi naitwa Sophia Mjema, mkuu wa wilaya ya Ilala. Na mahali ambapo tunasema ni central ya Dar es Salaam na ni central nafikiri ya maeneo mengine yote ambayo Watanzania wanataka kuja katika jiji letu, ambapo Ilala ndio mahali panapovuta wananchi wengi kutoka mikoa mbalimbali kwa sababu ya biashara hasa zilizopo. Tuna Kariakoo, tuna CBD yetu mjini pale katikati, lakini tuna airport pia, tuna railway. Kwa hiyo Ilala I think actually ndio central hasa ya Dar es Salaam. All in all, unapoangalia unaiangalia sasa Ilala yako kama Tanzania, Ilala yako kama mataifa haya mbalimbali ambao wanakuja. Kama kwa sababu ndio nimekuambia kwamba ukiona kuna mataifa mbalimbali, kuna wafanya biashara wanaokuja hapa, wanaondoka wanaenda zao, kuna wengine wanakuja kukaa, kuna wengine wameshafurahia na amani na utulivu tulionao katika nchi yetu na wanataka sasa kukaa waweze kuwa na wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo wote hao lazima wasikilize. Lakini mwisho wa siku tunakwenda kwa kanuni, taratibu na sheria za nchi ambazo hizo ndo lazima sasa kila mmoja yule aweze kujua kwamba Tanzania kuna taratibu, kanuni na sheria inasema nini, na wao wafuatilize. Na watu ambao wanaokuja mjini wanataka nini? Watu wanaokuja mjini wanataka maisha, wanataka maendeleo, na si maendeleo yale ya kijijini au maendeleo ya mkoani. Watu wanataka maendeleo ya sasa hivi, maendeleo ya nchi nyingine inaishije, miji mingine inaishije. Kwa hiyo sisi tumeangalia kwamba upande wa kina mama tunawawezeshaje, upande wa vijana tunawezeshaje, na upande hasa pia wa watoto wetu wa kike pia na wenyewe tunawakuza vipi ili baadaye waweze kuwa ni wananchi wazuri katika taifa hili. Na si watoto wa kike pekee yake, pia kuna watoto wa kiume ambao na wenyewe wanategemea pia mwongozo na kuweza kurudi katika maadili yao ili tuweze kuwa na taifa lenye viongozi lakini na wananchi wenye busara na mwelekeo mzuri wa maisha. Sasa ukiangalia kwenye upande wa wanawake tunawaendeleza vipi? Tuna wanawake ambao wana fursa nyingi sana ambazo ziko hapa Tanzania. Kuna fursa ambazo ukiona kuna mwingine anasema mimi nataka kuwa na duka, mwingine atakwambia mimi nauza vitumbua, mwingine atakwambia mimi na mimi naenda kuuza spare kama mwanaume, mwingine atakwambia hapana, na mimi nitafanya kazi ambayo anafanya mwanaume. Sasa katika hilo tuna kata ambazo tumeziweka, tumeweka kata zetu tofauti tofauti ambazo tunataka upande wa Ilala. Nikisema kwa mfano kata ya Kariakoo, tunataka tuwe tuna kundi la wanawake wawe wanaweza kuzalisha aina mojawapo ya bidhaa Ambazo mtu mwingine akija haendi tena eneo lingine isipokuwa anakwenda tu Kariakoo kwa bidhaa ile. Tukisema kwamba watu ambao watakao kuwa wanauza nguo za watoto tu, lakini nguo za watoto zitengenezwe hapa katika nchi yetu, kwa sababu sasa hivi kumbuke Mheshimiwa Rais ameamua kwamba nchi hii iwe ya viwanda na mali ghafi zenyewe zitoke hapa hapa nchini na tuwawezeshe hawa ambao watakao kuwa wanazalisha. Wataweza kupata vitu hivi wapi? Basi hawa labda wanaweza katoka kwenye mtaa wa Kongo na katika ule mtaa utakaosimamia. Kwa nini tunasema hivi? Ukishamwezesha mwanamke tuseme wa gerezani akawa anatengeneza vyungu vya aina fulani ambapo kila mtu katika Tanzania atanunua, basi hata mtu atakayetoka Uganda atanunua pale pale, mtu kutoka nje Marekani wapi atanunua hapa. Sasa huyu atakosa soko? Hawezi kukosa soko hata siku moja. Kwanza ile demand na matakwa ya wale wengine itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo yeye sasa ataweza kuendelea kupata kipato kikubwa ambacho kitakapomwendeleza. Huyu hutamrudisha tena katika umaskini, huyu ataweza kuendelea. Sasa sisi Ilala ndio tumejipangia hivyo. Tuna jukwaa ambalo Mheshimiwa Makamu wa Rais atalifungua kwa ajili ya wanawake wale wa chini kabisa mpaka mwanamke aliyesoma sana, mpaka mfanyabiashara mkubwa. Na yote hayo ni kuangalia kwamba tunawapangaje. Sasa Ilala sisi cha kwetu tumesema tutaanzia na hayo. Tumpe kila mmoja katika eneo lake, katika vikundi vyao. Maana mmoja mmoja inawezekana so ikawasaidia sana, lakini katika vikundi vyao wakawa wanazalisha hayo, serikali ikaiangalia inawasaidiaje, na mwishoni sasa tuwatangaze kwamba kata fulani ndio itakuwa inazalisha hii. Wale ambao wako nje ya mji, kwa mfano maeneo ya Msongola, Chanika, tutaenda kwa kuwasaidia upande wa ufugaji zaidi na upande wa kilimo cha mboga mboga, kilimo cha greenhouses, na wenyewe waone kwamba ni vitu gani wanaweza kuzalisha. Hata haya mabwawa madogo madogo ya samaki na wenyewe tutaweza kuwasaidia, lakini tunataka iwe niche, yani ni particular product for a particular area ambayo ndio hizo wards na mitaa na kadhalika na kadhalika.
WanawakeLive.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
Unaangalia WanawakeLive ndani ya East Africa TV, uko nami Joyce Kiria the Superwoman, na leo hapa tuko naye Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Sophia Mjema. Tumezungumza mambo mengi, maendeleo ya wanawake wa wilaya yake pamoja na watoto, lakini pia tukusita kumuuliza hii dhana inayozungumzwa na baadhi ya wanaume tulimsikia na kiongozi tuliozungumza naye wiki mbili tatu zilizopita, ya kwamba wanaharakati au viongozi huwaga wanaogopewa sana, hawaolewi na wakiolewa hawadumu kwenye ndoa. Swala hilo hatukusita kumuuliza kiongozi wetu mahiri kabisa, pambanaji huyu Sophia Mjema. Hebu tusikie kwa upande wake ana mtazamo gani?
Nafikiri tu ni kweli hilo unalosema, watu wanaogopa, na lakini nafikiri kuogopa vile ni kwamba sasa huyu anavyoonekana mkali, huyu akija nyumbani pia na mimi ataniambia mguu upande mguu sawa. Kwa hiyo watakuwa wanaogopa hivyo. Lakini nafikiri jambo kubwa ni kwamba ukiwa umeolewa na ukiwa uko kiongozi na unataka kuwa the most powerful lady, but sometimes unajua unakuwa mkali sana kiasi ambacho mtu anaona kwamba hata nyumbani yuko mkali. Kwa hiyo nyumbani lazima ukae kinyumbani. Na ukifika kazini lazima ukae kikazini. Kwa hiyo nyumbani kwa mkali mno watu watakimbia humo ndani. Kwa hiyo nyumbani unakaa kinyumbani, utalea watoto wako kwa mapenzi, utakaa na familia kwa mapenzi, utaendelea kuangalia. However, tunarudi pale pale katika maadili. Lazima uwaambie watoto hili sio sahihi. Kuna wazazi wanaogopa kuambia watoto wao hili si sahihi kwa sababu akirudi mtoto amenuna. So, unajua watoto wakiambiwa, wakigombezwa, amerudi mtoto amemnunia. Kwa nini amenunia? Mtoto haongei. Hapana, mtoto hawezi kutuambia hivyo. Yule ni mtoto wako umemzaa. Ukimwacha akaendelea vile, kesho atakuja atakupiga wewe.
Atakuchapa vibao kwa sababu si tu umemuudhi. So lazima uwalee kwa mapenzi, lakini bado uwaambie hili si sahihi. Mama, nataka kuvaa nguo hii, hiyo hutavaa. Mtoto wangu wa kiume pia na yeye nimekaa naye, kwa bahati mbaya sana amependa sana na yeye style zote hizi avae na yeye suruali hii, lakini siku zote nimekuwa mkali. Amependa anyoe, sijui awe na kitu, nimemwambia hutafanya hivyo.
Na anakusikiliza.
Kwa hiyo amenisikiliza, na siku zingine alikuwa anaona ni mkali sana, lakini nimemwambia hiyo ndio tutakavyokwenda.
Alikuwa ananuna?
Akiwa amenuna sana, lakini akinuna namwambia hayo haitasaidia, utaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo ninafikiri tu ni kuendelea kushikilia hivyo, lakini mwisho wa siku wanakuelewa. Na sasa hivi ana miaka 17, ananiambia mama, nakushukuru umekuwa mkali, lakini nakupenda, bado nakupenda na najua unataka mazuri.
Wow.
Kwa hiyo lazima tuendelee hivyo. Kuna time ambapo nilipo kabla sijakuwa kiongozi, watoto wanapenda utembee nao, uwatembeze, uwapale, ilikuwepo hiyo. Lakini kwa sasa hivi wameelewa kwamba mama anatumikia taifa na wenyewe wamekubali kwamba mama analitumikia taifa. Kwa hiyo
Na baba?
na yeye anaelewa hivyo.
Hakuna ukali ndani.
Hapana.
Haoni, hakuoni kama DC ukifika nyumbani.
Hapana, ananiona ni mtu wa kawaida tu.
Sio mkuu wa wilaya.
No, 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 hapana.
Yeah. Hebu tupe experience yako.
Mimi experience yangu kwa bahati nzuri, watu wangu wengi walikuwa boarding. Kwa hiyo nimekaa nao nyumbani muda mfupi sana. I'm sure na uongozi wangu na nafasi yangu ndio nayo, nataka kuwa inspire wao sana. Na mara nyingi nikiwa naongea I inspire them. Naambia listen, unapokuwa msichana au mwanamke ni vizuri ukawaza nataka kwenda kuolewa, lakini think once umempoteza baba, what will you do? Kwa hiyo jitayarishe ili hata atakapokuwepo hapo utaanza kuangalia familia, utamwangalia baba na mama yako na society inayokuzunguka. So you need kuwa na kitu kitakachokufanya wewe uendelee kuijenga society, kuijenga familia. Usikae pembeni ukawa unatoa machozi kwamba sijui cha kufanya. Kwa hiyo ninaenda kwa inspire and yako mengi. Kama leo sio kiongozi, utakuwa mfanyabiashara, kama sio mfanyabiashara, lakini yote hayo utaenda nayo ukiwa na maadili, with a goal and a purpose ya kuwa duniani. Kila mtu anapozaliwa ana purpose, sababu yake ya kuwepo duniani, na sababu ndio hiyo. Sasa kila mmoja aende akaitimize sababu, asikatishe katikati kwa ajili ya mambo mengine. Purpose yake iwepo ili siku unapofika mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo, sema purpose yangu iliyonileta duniani nilishaitimiza.
WanawakeLive.